Taarifa ziko hivi. Kuna 90% Jonas Mkude amesaini mkataba, 90%.
Na Yanga. Yes.
Sawa, Jonas amesaini mkataba na Young Africans. Sawa. Kwa maana hiyo kuna 100%. Sawa. Simba hawezi kumtambulisha Jonas kwenye Simba Day.
Kumuaga kwa maana.
Hawezi kumwaga. 100% kwamba tukio ambalo wao wamelipanga kwamba wanamuaga Jonas kwenye siku ya Simba Day, hilo tukio halipo.
Endapo amesaini.
Ndio maana nakwambia kuna 90%, 90%, yani asilimia ambazo Jonas hajasaini Simba ni 10%.
Ndio, ambazo
Hajasaini Young Africans. Yani asilimia ya Jonas kusaini hizo timu nyingine ambazo unazungumza Ni 10%.
ni 10%.
So 90% Jonas amesaini mkataba na Young Africans.
Amesaini Yanga.
Sawa?
Sawa sawa.
Kama ni hivyo, tukio ambalo Simba Sports wamelipanga kumwaga Jonas kwenye siku ya Simba Day limekufa kifo cha kawaida. Sio?
Ndio.
Umtoe Mkude Young Africans uje umtambulishe kwenye Simba Day.
Umpeleke Simba.
Lazima tuwape kongole. Ni jambo ambalo tumelisema tangu siku ya kwanza walipo sema thank you kwa Jonas, tulisema hapana.
Thank you haitoshi.
Yes, timu kubwa huwa zinafanya vitu vikubwa kama hivi. Sawa. Kwa maana ya kuonyesha unathamini. Kuonyesha kwamba kuna watu watakuja kwenye taasisi watafanya vitu vikubwa, na taasisi inathamini. Umeelewa? So hivyo ni vitu classic ambavyo always vinafanywa na timu kubwa, vinafanywa na taasisi kubwa. Ingawa mpangilio wake, kwa sababu tunajiuliza why, kwa nini hii isingeambatana, hii taarifa ya sasa isingeambatana ile thank you.
Thank you. Isingekuwa na viulizo vingi.
Yani wakati, yes, wakati thank you inatoka, then haya maelezo ndio yapatikane.
Ndio. Ama baada ya kelele nyingi na miruzi mingi ndio ikaibua haya yote hivi sasa.
Hayo ndo maswali. Hayo ndo maswali kwamba labda kwa sababu baada sisi tumekuja hapa kwenye namba 10 tukapiga sana kelele kwamba why, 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 ndo wakaamua, yes, wakaamua kuja na hii taarifa.
Ikasikika
Lakini proper management ya hili jambo ilipaswa kuwa imeandaliwa vizuri mapema, sawa, na hata kuagwa kwake. Unaona, kwa mfano sasa hivi tuko tunazungumza kwamba platform ambayo Simba wameipanga kumwaga Jonas Gerald Mkude ni platform ya Simba Day, sawa?
ya Simba Day.
Na hiyo ni the time ambayo tunategemea kwamba Jonas pengine yuko kwenye timu nyingine, sawa?
Atakuwa kwenye timu nyingine. Sahihi sana.
How do you get him? Unampataje? Sawa. Na tukatoa mfano hapa kwamba let's assume kwamba hiyo timu mpya ni Young Africans, sio?
Ndio.
Umtoe Mkude Young Africans uje umtambulishe kwenye Simba Day.
Umpeleke Simba. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, yeye ameposti hivi, anaandika: baada ya zaidi ya miaka 10, kwa heshima kubwa legend Haruna Niyonzima aliagwa na wanayanga. Perfect goodbye. Yeye alifurahi na familia yake pia ilifurahi. Anasema ni wakati wa mchezo wa mwisho wa ligi, yani ile siku ya mechi ya mwisho ya ligi.
Yeah.
Maana yake kwa Haruna Niyonzima hapa kuna dongo hapa, yani siku ya mechi ya mwisho ya ligi ndio siku ambayo alitumia kumuaga legend Haruna Niyonzima.
Kuna dongo hapo ya ligi Haruna.
Sijui naelewa hapo mpo. Kwa maana hiyo ilikuwa tayari Haruna hayuko kwenye mipango ya kikosi cha Yanga kwa msimu unaofuata, ndio maana walitumia mechi ya mwisho ya ligi kwa ajili ya kumuaga.
Yeah. Mechi ya mwisho kumwaga
Anaendelea hapa. Kwa upande wa Yanga wa kufanya kuwa mchezo wa kumuaga fundi Niyonzima. Liverpool pia tuliwahi kufanya hivyo juzi hapa kwa Bobby Firmino.
kwa Bobby.
Anasema ndio dunia ya football ilivyo. Mchezaji ambaye hastaafu soka mnamtimua tu kwa roho mbaya za watu baadhi baadhi, alafu kuwa so mnajifanya sherehe za kuagwa. Anaandika hivyo tena mwanzo wa msimu unaofuata, kaeka alama ya kushangaa. Anaenda mbali zaidi, anasema yeye timu yake mpya, anasema yani timu yake mpya imsajili alafu imrudishwe aagwe kwa parade. Niko pale nimekaa. Anaona ni kitu ambacho hakiwezekani.
Timu yake mpya imsajili alafu imrudishe nyie mumwage kwenye paredi.
Mwage kwa
Akasema nimekaa pale.
amekaa pale.
Jambo ambalo haliwezekani. Ndio hichi ambacho Mpwa nilitaka kuhoji.
Sasa
Haruna aliagwa siku ya mwisho ya mechi, maanake ilikuwa inafahamika hakuwa sehemu ya mipango ya mwalimu kwa ajili ya msimu unaofuata, ndio maana walitumia ile mechi. Hii imekuwa tofauti kwa Jonas Mkude pengine na wachezaji wengine.
kuna vitu mna vyema ukawa vile familia navyo. Kwenye issue kama ya Haruna ilikuwa kuna kitu tutasema, sijui kama nitaeleweka sawia, ilikuwa imeshakuwa baba yetu bye bye.
Sawa.
Alikuwa ameshatoka Yanga kaenda akatumikishwa Simba, karudi Yanga. Inawezekana walikuwa na nafasi nzuri ya kubageni mustakabali wake mapema juu ya wakati ujao.
Ndio.
Wakati nazungumza kwenye nafasi ya ripoti ya walimu, mimi naweza nikawa nataka kumdrop mchezaji kwenye timu, lakini nikaweka kwanza angalizo kwamba nataka kumpata mchezaji A, B, C. Nikiwakosa hawa basi ni bora nikabaki naye nilionaye kwenye position hii. Sijui kama nimeeleweka. Kwa hiyo hii inakuwa rahisi kujua kama huyo Jonas alikuwa anasubiri ripoti ya mwalimu kwenye kusubmit kwenye uongozi. Hicho ndio kitu kinasubiriwa. Kwa mtu kama Haruna ambaye alikuwa part ya Yanga, klabu inaweza ikawa declare baada ya kumuona kwenye performance yake kwamba hatutaweza kufanya kazi na wewe msimu ujao. Kwa hiyo wakishakubaliana basi tutumie fursa hii ya kuaga. Na bahati nzuri mimi nilikuwepo kwenye ile siku ya kumwaga pale Taifa. Na kuna mambo mengi sana, sio mengine sio ya public, kwa sababu dakika za mwisho Haruna hadi anarudi Yanga ilikuwa ni interest ya mtu mmoja mwenye maamuzi ndani ya Yanga, kwa sababu kuna muda aliwachefua kwa kwenda upande wa Simba wakiwa na mhitaji. Baadaye akarudi kwa siasa za mchezo wa mpira wa miguu. Kuna kiongozi mmoja wa juu akamfuata Rwanda,